Mstari wa 19 mpaka 23. First Corinthians chapter 9, kanisome 19 mpaka 23, na Bwana ataenda kutubariki. Watoto, tumewasahau watoto, mnaweza andamana na walimu wenu mwende kwa mafundisho. Watoto wa Sunday school, toke tu polepole, maana tumeanza, na mkirudi mrudi polepole. Wakati wa Holy Communion muweze kurudi kuwa pamoja nasi. Asanteni sana. Nimesema tufungue First Book of Corinthians, chapter 9, chapter ya 9, chapter ya 9, mstari wa 19 mpaka 23, ndio tutapata maandiko yetu siku ya leo. Maandiko siku ya leo, na kichwa cha ujumbe leo, Becoming All Things to Win. Nimesema kichwa chetu cha siku ya leo, Becoming All Things to Win All. Becoming All Things to Win All. Lakini ukienda hapo kwa hiyo sehemu ambayo tunaenda kusoma, imeandikwa serving all men, serving all men, na translation zingine wanasema Paul's policy, ile policy ambao alikuwa nayo. Kwa hiyo nataka nisome hapo maandiko 19 to 23, nasoma kwa Kiingereza kisha nitaweza kusoma kwa Kiswahili ndio tukaipate vizuri. Maandiko inasema, for though I am free from all men, for though I am free from all men, I have made myself a servant to all. I have made myself a servant to all, that I may win them all. And to the Jews I became as a Jew, that I might win Jews. To those who are under the law, as under the law, that I might win those who are under the law. To those who are without law, as without law, not being without law toward God, but under law toward Christ, that I might win those who are without law. To the weak I became as weak, that I might win the weak. I have become all things to all men. I have become all things to all men, that I might by all means save some. Now this I do for the gospel's sake, that I may be partaker of it with you. Na kwa Kiswahili nataka nisome hiyo mistari kwa Kiswahili haraka haraka. Nasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote, nimekuwa hali zote kwa watu wote, nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma mchana wa leo.
Pamoja na kwa umoja. Tunaomba tuendapo kuitafakari, wewe ambaye unayezungumza na yule mtu ndani, Roho Mtakatifu kanene nasi, isiwe ni neno la kawaida, bali ikawa ni neno ya kutuhamisha, ya kutuinua katika kiwango kingine cha utukufu wako, Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa kuwa wewe ndiwe neno. Tunaomba ukanene nasi Yesu Kristo mchana wa leo, makusudi na mipango ulio nao kwa ajili ya maisha yetu. Pokea sifa zako milele na milele. Tunaifunikisha pia sehemu hii ya ibada na damu ya Yesu, tukemea kila maroho zote za kuiba neno, za hali ya kuiba neno isifikie watu, kukosa imani, kukosa kuwa alert in the spirit, kusinzia, maroho za giza za kuibiwa mawazo, tunakemea yote kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana wa mabwana kawe pamoja nasi na tutie nguvu za kustahimili, nguvu za kupokea, nguvu za kuweza kupokea kile ambacho umeandaa kwa ajili yetu mchana wa leo. Uinuliwe na utukuzwe milele na milele, katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Leo nataka nizungumze juu ya mambo ya kuwa kitu kwa ajili ya kitu, ya kuwa kitu kwa ajili ya kitu, na kuacha mambo mengine ndio uweze kupata mambo mengine. Tunaishi ulimwengu ambao watu hawana tamaa nyingi, watu hawana tamaa nyingi, hawana zili ya mambo, hawana kutaka kupata ushindi, hawana kwao failure na victory kwao ni sawa. Yaani hawajali wakati ambapo wamefail katika maisha, wanaona ni sawa tu. Hawajali wakati wameshindwa na hali fulani katika maisha yao, wanaona ni sawa tu. Yaani hawashtuki, hawashtuliwi na mambo kwa sababu ya hali ambazo tunaishi. Na maandiko ikizungumza juu ya nyakati ambazo tunaishi, maandiko inasema upendo wa wengi utapungua. Yaani watu watakuwa hawana tamaa ya vitu, hawana tamaa na mzigo wa chochote, na ndio siku ambazo tunaishi. Haikuwa hivyo wakati wa baba zetu wa imani, haikuwa hivyo wakati wa mitume. Maandiko ikizungumza juu ya Paulo, anasema yeye mwenyewe akishuhudia, anasema aliacha mambo yote kwa ajili ya Kristo. Yaani akaacha maisha yake, akaacha kila kitu, akaacha kile ambacho alikuwa anajivunia kwa ajili ya Kristo. Aliacha, akaacha yote kwa ajili ya Kristo. Na alikuwa Paulo akisema hivyo, alikuwa na sababu ya kusema. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni msomi, alikuwa amesoma sana na akawa ameinuliwa sana. Ukisoma maandiko nasikia akisema ya kwamba yeye alikuwa mwanafunzi wa Gabrieli ambaye alikuwa ni mkuu wa elimu ya wakati huo ya Torati. Alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa awe mkubwa wa wale ambao wanaitwa Mafarisayo, wale ambao ile Sanhedrin, akuwe mkubwa. Lakini wakati ambapo alikutana na Yesu, maandiko inasema akishuhudia mwenyewe aliacha yote, akaacha elimu yake, akaacha cheo chake, akaacha mambo yake yote ambayo angejivunia ama watu wangejifuna kwa ajili yake na mambo ambayo yangekuwa yamemweka mahali kwa society. Aliacha yote, aliacha yote. Hiyo ilikuwa ni stage moja. Ukikutana na Kristo lazima uache mambo yote katika maisha yako, kwa kuwa umekutana na Kristo. Maandiko inasema katika Wakorintho wa pili kifungu cha 5 mstari wa 17, yeyote akiwa ndani ya Kristo mambo ya kale yanapita. Ni lazima ukaache yote. Ikiwa haujaacha yote, haujakufa na ukafufuka. Yaani haujakufa na ukafufuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema wakati ambapo tunazikwa Kwenye maji kwa ubatizo, tunazikwa, tunashiriki kifo cha Yesu na tunafufuka katika uzima wake. Yaani tunakuwa mambo ya kale, yale ambayo yalikuwa yametukamata, yale ambayo yalikuwa ni mzigo kwetu, tamaa za mwili, majivuno, mambo ya giza, mambo ya ulimwengu, bado yakiwa ndani yetu, hatuja kufa kifo, hatuja mfia Kristo. Na hiyo ndio Paulo alikuwa anasema ya kwamba yeye alikufa akaacha yale ambao yalikuwa yanampatia jina, yale ambayo yalikuwa yamemweka mahali katika society, akaacha elimu yake, akaacha kila kitu ambacho ile reasoning ambayo alikuwa nayo kama mmoja ambaye ni Myahudi, akaacha ile reasoning, akaacha ile elimu, akaacha kila kitu ambacho alikuwa nacho, aliacha kwa ajili ya Kristo ili ambatane na Kristo, akaacha. Hiyo ni lengo moja. Ya pili ndio hii ambao anazungumza hapa, ambao anasema mimi mwenyewe baada ya kukufia yale ambao nilikufia wakati ambapo nilimpokea Kristo, sasa mimi mwenyewe najifanya kuwa chochote ili nikaweze kufikia wengine. Akasema kwa Wayahudi, yeye mwenyewe alifanyika kwa Myahudi, yeye alikuwa ni Myahudi. Na ukisoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume utaona akishuhudia ya kwamba yeye ni Mroma, he was a Roman Jew, alikuwa ni citizen wa Rome, lakini akiwa Myahudi. Akasema kwa Wayahudi nilijifanya kuwa Myahudi ili nikaweze kusaidia wengine wakaweze kuokoka, kwa wale ambao walikuwa ndani ya sheria, kwa sababu si Wayahudi wote waliokuwa ndani ya sheria. Wale ambao walikuwa ndani ya sheria nilifanyika kuwa kama wao, kama mtu ambaye aliye ndani ya sheria, nikaweza kusababisha wengine wakaweze kumjua Kristo. Wale ambao walikuwa si Wayahudi na walikuwa si wanasheria, yaani mataifa, na mimi nilifanyika kuwa kama wao, watu ambao hawana misingi ya kiungu, ili nikaweza kupata wengine kwa ajili ya Kristo. Na akasema ya mwisho, hata wale walio chini, wale walio chini, wale ambao walio chini nilifanyika kuwa chini ili nikaweze kuwafikia wengine kwa ajili ya Kristo. Na mimi nataka niseme hivi ya kwamba hizo ndio stages ambazo mtu wa Mungu anastahili kupitia. Stage ya kwanza ni kujikana wewe mwenyewe, kukana yule mtu ambaye ni wa kimwili, kumkataa yule ambaye ni wa utu wa kale, yule mtu wa zamani. Lazima upigane na yeye umshinde nguvu, kwa sababu huyo ndio anasababisha tujipige kifua, tuseme wewe unijui, wewe haujanielewa, wewe hukuniona wakati ambapo nilikuwa sijaokoka. Kama si wokovu wewe, hiyo ni kumaanisha bado haujafua yule mtu wa kale. Kuna mambo bado unatembea nayo, kuna mambo ambayo haujazaliwa mara ya pili. Kuna transformation ambayo haijafanya katika maisha yako, na ikifanyika sasa unaingia ile sehemu ambayo Paulo aliingia ya kuwa purposeful in your walk with the Lord. Unataka nini? Ni mwito gani ambao amekuita? Umejitoa kiwango gani? Na hiyo ndio anazungumzia hapa. Anasema mimi nilifanyika kila kitu, nikafanyika kila kitu. Hata alifanyika kila kitu, alifanyika takataka, akafanyika mtu wa kurokota makaratasi, akafanyika mtu ambaye ni wa kupigwa viboko. Kuna wakati katika hali yake ya kujifanya Myahudi alikamatwa na akaenda akatandikwa viboko. Baada ya kutandikwa ndio alisema, wewe nyinyi mmetandika mtu ambaye ni citizen wa Rome. Wale maaskari wakaogopa sana, kwa sababu mtu wa Rome hakuwa anatawaliwa na sheria za Kiyahudi, lakini akatandikwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa kitu ili aweze kupata wengine kwa Kristo. Na nasema hii ndiyo hali ambao sisi wenyewe ambao tunaitwa kwa jina la Bwana, Lazima tuwe watu ambao tuko na mzigo, si kwa ajili ya watu peke yake. Tuwe na mzigo kwa kila kitu ambacho tunafanya. Mtu wa Mungu si wa kufanya mambo reja reja, si mtu wa kugusagusa, sio mtu wa kandarasi, ni mtu ambaye ako na purpose, ni mtu ambaye analenga mahali, ni mtu ambaye anajua kile anajua na anajua na anaelewa na anajua kile ambacho anahitaji na anakisimamia kukitimiza. Hivyo ndivyo mtu wa Mungu anafanya. Na tuko na mfano wa Kristo mwenyewe. Maandiko inasema wakati ambapo aliacha utukufu wake kule mbinguni akaja hapa ulimwenguni, kila wakati alikuwa anajua kuna siku inakuja, na hata vitisho ya wanadamu, hata madharau ya wanadamu haikumzuia asiweze kufika pale msalabani. Alikuwa anajua uchungu wake, alikuwa anajua wakati unakuja, na akatembea kama mtu ambaye haelewi kile ambacho kiko mbele. Akatembea kama Paulo wakati alikuwa anachapwa viboko akiitwa Myahudi, akatembea, akatembea, akajipeleka msalabani. Kuna wakati ambapo alikuwa anazungumza anasema ya kwamba ninaelewa, lakini wakati wangu bado. Alikuwa anajua kuna wakati unakuja. Na hivyo ndivyo ambavyo tunastahili kujua na kuwa sisi wenyewe. Wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu ambaye uko hapa, unastahili kuwa na mipango, unastahili kuwa na kitu unasimamia, unastahili kuwa na kitu ambacho tunaweza kuona kidole tukasema huyu mtu wa Mungu tunajua kile anafanya, tunajua mahali anaelekea, tunajua ni nini ambao anasimamia katika maisha yake, tunajua kile ambacho ni muhimu katika maisha yake. Unastahili kuwa namna hiyo, si mtu wa kuyumbayumba, mtu wa kupigwa hivi na hivi na mawimbi. Unastahili kuwa firm in your own decision na kusimamia maisha yako ya wokovu bila kutingizika, bila kutingizika. Na hiyo ndio Paulo anazungumza hapa, ya kwamba kwa ajili ya kile ambacho alidhamini, kile alidhamini, alidhamini wanadamu, alidhamini wanadamu, alijua hiyo ndio mipango na makusudi ya Kristo na akajitoa mwanga. Lazima mtu wa Mungu ajitoe mwanga. Wewe tu peke yako ndio unataka kuishi pande ile na pande hii na kuishi na fear. Mtu wa Mungu lazima ujitoe mwanga. Watu wakikuona hivi wanajua huyo wachana naye, huyo wachana naye, huyo wachana naye, hauwezi kumpata hapa, hauwezi kumuona hapa, hapa si mahali pake, hapa si mahali pake. Yaani watu wanajua, wakujue, wakuelewe, wakuelewe. Si mtu ambaye hana msimamo. Mtu wa Mungu lazima akawe na msimamo juu ya maisha yake, ajue mahali anaelekea. Hivyo ndivyo maandiko inasema juu ya maisha yetu. You must be purposeful in your walk with the Lord. Hallelujah. Sio kuamka tu na kusema mambo ni sawa, Mungu amenibariki, nimelala, nimeamka na sasa nafurahia. Umeamka sasa unaenda wapi? Umeamka, ni nini iko mbele yako? Ni nini ambao siku hiyo umepewa na Bwana unataka kufanya na hiyo siku? Ni mahali gani unaenda? Na hapo mahali panajulikana ama hapajulikani? Pako na ushuhuda gani? Wewe mwenyewe ni nini ambao unathamini katika maisha yako? Ni nini ambao unathamini? Haleluya. Ni nini ambao unathamini? Wokovu sio kulala na kuamka. You must be purposeful in your walk with the Lord. Haleluya. Lazima, lazima, lazima mtu wa Mungu amki ati unajifuta mikono hivi, unakula miayo hadi uko hapa nasema nimeboeka. Uboeke. Mtu wa Mungu aboeki, utaboeka kwa nini? Kuna mambo mengi ya kufanya. Uko na mahali unaenda, uko na makusudi ambao ya kufanya juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Lazima, lazima uwe na mipango, lazima uwe na mipango na uisimamie bila kutingizwa na jambo lolote. Na hiyo ndio kitu ambacho inatupatia kuwa na character. Ndio kitu ilifanya wale wanafunzi wa Yesu kule Antioch walipata jina. Huko ndio walianza kuitwa Wakristo, kwa sababu they were not aimless. Ni watu ambao usemi wao ni tofauti, mwenendo wao ni tofauti, tamaa zao ni tofauti, matendo yao ni tofauti. Kwa sababu gani? Walikuwa wako na purpose, wako na purpose katika maisha yao.
Tuko pamoja? Kwa hivyo ni lazima ukawe na character, ukawe na character ya kiungu. Maandiko inasema sisi ni wateule, taifa teule, watu wa kimiliki ya kiungu. Sisi ni watu wa Mungu. Haleluya! Na lazima tukajue na tukaelewe mahali ambapo tunaenda. Jambo moja ambalo ni muhimu kuelewa na ni ya kila mtu ambaye anaitwa mtu wa Mungu, ni lazima ukawe kama Paulo. Paulo alifanyika namna hiyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu na upendo wa watu. Lazima ukawe na upendo wa Mungu na upendo wa watu kama mtu wa Mungu, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho ni cha kiungu. Bila upendo wa kupenda Mungu, wewe haujakamilika, bado haujakamilika, kwa sababu huyo Mungu haujampokea, haujamuelewa. Lazima umpende Mungu, na ya pili ukaweze kumpenda mwanadamu yule ambaye alisababisha Yesu akafa pale msalabani. Na hiyo ndio ilikuwa inamsukuma Paulo, ndio ilimsukuma akaweze kuweza kutenda yale ambao alitenda ya kujikana na kujinyima. Na mchana wa leo nataka nigusie mambo matatu ambao ni muhimu, ambao yanastahili kuwa yaani tufanyike chochote kwa ajili ya Kristo. Mambo matatu tu muhimu katika maisha yetu kama watoto wa Mungu. Jambo la kwanza ni lile ambao lilimsukuma Paulo. Alisukuma na nini? Alisukuma na upendo wa kupenda watu waokoke, watu wapeane maisha yao ya Kristo. Hiyo ndio jambo la kwanza ilimsukuma sana, ikamsukuma na akasukumika na ikalete mambo yale ambao yako nyuma yake kuwa chapter, kuwa kitu katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati ambapo tunapenda watu, kila wakati ambapo tunapenda watu, tunakuwa na upendo wa Kristo ndani yetu, na tunakuwa tunapenda wale ambao Kristo aliwafia msalabani. Kwa hivyo Paulo alisukumwa ndani ya moyo wake kwa ajili ya upendo, akatamani watu waokoke, na akasema lazima yeye mwenyewe ajisahau, ajisahau kama mwanadamu, ajisahau kama msomi, ajisahau katika maisha yake, akaweza kuachilia vitu ambavyo vyake vilikuwa vya dhamani. Hivyo ndivyo alifanya, akakuja chini. Naamini ya kwamba kama sasa, imagine sasa ukute mzee kama mzee Benson kule mjini amevaa vitambara, ako na wale ambao wanaitwa street boys ama street families, ako huko amevaa vitambara, yani anatembea na wao, anatembea na wao, ameacha suti yake, ameacha mavazi yake. Sasa hiyo ndio Paulo anamaanisha akisema, nilifanyika, nilijifanya kwa wale walio chini, nikawa chini na wao ili nikaweza kuwafikia. Yaani sasa amejifanya kuwa chini kabisa, ameenda kule mjini, suti yake ameacha, amevaa vitambara na anarokota vitu na wao, anatembea na wao akirokota vitu na wao, akiwa lengo lake ni kuwafikishia Injili. Ameenda amekaa na wale watu wa kule, wale waizi, wale wabaya, ameenda kule downtown, ameenda kule, ameshika kiraiku, ameshika kitu huko, hata kama ni kijiti, yani anafuata, anataka kuwafikia, anataka kuwafikia, na njia ya kuwafikia lazima awe chini. Hivyo ndivyo Paulo alifanya, na ndio anazungumza, anasema nilifanyika kila kitu kwa watu ili nikaweze kuwaokoa wengine. Wewe mwenyewe ambao uko hapa, ni kitu gani ambacho umesarenda katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho umeachilia kwa ajili ya mambo fulani? Unajua, hata katika maisha yetu ya kawaida lazima tujifundishe ku make concessions. Yaani unaacha hii kwa sababu ya hii, unaachilia hii kwa sababu ya hii, kwa sababu wanasema kizungu, you cannot eat your cake and still have it. Si wanasema hivyo? Ukishaikula ushaikula, ama sivyo? Ni lazima ukaelewe kuna mambo ambayo they need your sacrifice, they need you ubadilike.
Lazima ubadilike ndio upate mambo yale ambayo unataka. Lazima wewe mwenyewe uwe mstari wa mbele ubadilike ndio upate. Na hivyo ndivyo Paulo alifanya. Alijua watu hao wanapotea, akawaangalia, na alipowaona wanapotea akawayahudi akaenda. Na alikuwa amekatazwa huko, kaambiwa wewe nimekutuma kwa mataifa, lakini ile tamaa ya kuona Wayahudi wakiokoka, akawa kila wakati anavutiwa na huko anaenda anateswa, anapigwa. Kuna wakati alipigwa akakufa, akakufa kabisa, na wakamtupa. Wakienda kuangalia wakuta anahubiri kwa mji mwingine, ashafufuka. Haleluya, ashafufuka. Wewe mwenyewe kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, acha nikuulize, kwa ajili ya Kristo yule ambaye alikufia msalabani, wewe ni concession gani umefanya katika maisha yako? Ni nini umeachilia? Je, bado unabebana na kiburi? Je, bado unabebana na chuki? Je, bado unabebana na mapambo yako? Je, bado unapembana na kiume chako, nguvu zako za mwili na urembo wako na uwezo wako, bado una thamana kubwa katika maisha yako? Haikuwa hivyo kwa Paulo. Alifanyika kila kitu kwa ajili ya wengine. Na wewe lazima ujifundishe kunyenyekea, kuwa kile ambacho kitasababisha ukaweze kufikia wale wanaangamia. Maisha si maisha. Wanaweza kuona wana mapambo, unaweza kuona wanakaa kama wako sawasawa, wameshiba, wako na vitu vyao, lakini ukweli ni kwamba kama hawajampokea Yesu Kristo wanaelekea jehanamu. Na wewe mwenyewe ndio unastahili kuwafikia wewe mwenyewe. Haleluya! Wewe ndio unastahili kuwafikia. Na utawafikia kwa njia gani? Kwanza lazima pitishe upendo kwanza, wapende vile ambavyo unavyojipenda, wapende wanadamu, wapende. Haleluya! Wapenda utawashuhudia, ukiwapenda utafanyika chochote ili ukaweze kuwa unaweza kuwafikia. Haleluya! Lazima lazima ukaweze kuwafikia. Haleluya! Sijui kama mnaona kama mimi, sijui kama mnaona nini, sijui how you spend your day, sijui kama unaongea nini when you are at the marketplace. Ukiwa pale sokoni, lugha gani unaongea? Ni nini unaongea na watu? Ni nini ambao unaongea na watu? You know it makes a lot of difference. Na kuna kipindi nilikuwa naona zamani, ilikuwa inasema, sijui kama bado iko, wale wanaangalia television, My Day with You. Sijui kama unakumbuka, wengine watu wanakumbuka hiyo program ilikuwa inaitwa My Day with You. Haleluya. Naenda unaamka, unaenda ripota anaenda anakutembelea asubuhi na mshinda na yeye mpaka jioni. Haona unatoka lini, unaenda wapi, umefanya nini, naongea nini. Mimi ningependa kuwa na My Day with You. Haleluya. Haleluya. My Day with You, twende na wewe kila mahali unaenda. Nisikie tu ni lugha gani ambao unaongea na watu. Hao watu unawaongelesha nini? Ni nini ambao unawaeleza? Je, kuna kitu unaongea ambacho kinaweza kuwaokoa? Ni nini ambao unawaongelesha at the marketplace? Ni mazungumzo gani ambao unazungumza? Manake hiyo inaonyesha moyo wako. Ikiwa moyo wako unasukuma kama Paulo, utafanyika chochote pale nje, hata kuaibika, lakini uweze kufikia wengine. Hautakimya watu wakielekea jehanamu, utawaongelesha, utawazungumzia, utawaelekeza kwa Yesu, utawaelekeza kanisani, utawaelekeza mahali ambapo wanaweza kusaidika pale nje. Kwa hivyo ni lazima wewe mwenyewe ukawe na mzigo, ukapende watu. Yaani ukiona mtu namna hii unataka kujua zaidi maisha yake yako namna gani, anaelekea wapi baada ya kuishi hapa duniani, ni mateso gani ambao anapitia. Na watu wenyewe ndio wanazungumza, wanafunguka tu wakwambie kitu. Wakikosa kukwambia, wewe ongea na wao. Kuongea, umepewa kinywa cha kuongea, anza mahali, anza mahali. Hata unaweza kuuliza mtu, unaniangaliaje kama unataka kuniuliza naenda kanisa wapi? Ama unaniangaliaje kama naona katika uso wako ni kama unataka kuniuliza kama nimeokoka. Unamwambia nimeokoka, huna haja ya kuuliza, mimi nimeokoka. Haleluya. Maneno si yako mengi. Kwani wewe ulipitia wapi? Uongee, ongea na watu. Si ni sawa? Waongeleshe, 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 wasaidike.
Katika maisha. Watu wameteseka sana, wameteseka kwa sababu wale ambao wako na neno la uzima wako wamekimya. Paulo alisema sitaonea Injili, sitaona haya kwa ajili ya Injili, kwa sababu ndani yake kuna uzima. Wewe mwenyewe unaweza kufikia watu, uko na uwezo kwa sababu ya yule ako ndani yako. Na hiyo ndio ilikuwa imeconsume Paulo, akasema hai, niliacha elimu, nikaacha cheo changu, sasa niko ndani ya Kristo, na sasa watu ni hao, nitawafikiaje? Akaamua kuwa Myahudi kwa Wayahudi, akaamua kuwa mwenye sheria ndani ya sheria kwa wale ambao wako ndani ya sheria, akaamua kuwa chini kwa wale ambao wako chini, aweze kuwafikia wale wengine. Haleluya, aweze kuwafikia na aliwafikia. He was a great missionary. Alienda, akaenda na Silas, akaenda na nani, wakafikia watu mpaka ndio wakilipeleka injili kule Asia, wakafikisha huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliamua. Haleluya, aliamua, akaitikia Macedonian call, akaenda huko. Haleluya. Wewe mtu wa Mungu, lazima uweke dhamana maisha ya watu, lazima uwafikie kwa injili, lazima uwe na bidii ya kufikia watu. Hiyo ni jambo moja ambao Bwana akusaidie, ufanyike chochote, ufanyike chochote ukaweze kufikia watu wale ambao wanapotea. Jambo la pili ambao ni muhimu kabisa, kama mtu wa Mungu, lazima ukaweze kusoma neno la Mungu. Lazima ukaweze kusoma neno la Mungu. Lazima, lazima, wacha nikwambie, ni lazima ukawe na mzigo, yaani ufanyike chochote, ufanyike chochote, uwe chochote, uwe chochote kwa ajili ya neno, uwe chochote kwa ajili ya kusoma neno. Ni lazima ukawe na neno la Mungu. Lazima neno la Mungu likawe ni sehemu ya maisha yako. Lazima neno la Mungu. Najua shida moja ambao shetani ameweka juu ya maisha yetu ni kusababisha usisome neno. Yaani unamaliza hata wiki bila kusoma neno. Unamaliza, yaani unaishi tu bila kusoma neno. Usomi neno la Mungu hata kidogo. Somi neno la Mungu. Wengine hata hawana Biblia. Hawana Biblia. Na wako kwa chama, wako kwa chama, wako kwa chama, wanapata mikopo huko, lakini hata wakumbuke kununua Biblia. Haleluya, hawakumbuki. Hata ile ndogo, ile ndogo hawana. Maandiko anasikia tu hapa kanisani. Yaani huna Biblia kwa simu, huna Biblia kwa ya ile hard copy, huna Biblia na ubebe hata ukiwa nayo. Zingine naziona hapa, ukimaliza ibada zingine zinabaki tu hapa. Naziona zimewekwa kule kwa madirisha, nyumba ya Mungu ikifagiliwa. Haleluya. Na unashangaa huyu atasoma nini? Atasoma nini akiwa nyumbani? Ni lazima usome neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo ndipo maandiko ni Mungu anaongea na wewe, anakuongelesha, anakupatia mwelekeo wa maisha yako. Unapata kwa maandiko, anakurekebisha kwa maandiko, anakuweka mzigo kwa maandiko, anakupatia ufunuo kwa maandiko. Haleluya, anatransform maisha yako kwa maandiko. Yaani neno la Mungu lazima, yaani kwa lolote lile usome, soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Usome neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu. Kuna njia mbili za kusoma, kuna njia ya kustadi neno. Ustadi neno la Mungu ni kutafuta, kusearch inamaanisha nini? Kweli hii mstari inamaanisha nini? Unaweza kuelekezwa kwa mstari mwingine. Hii inasema nini? Unaweza tafuta tafsiri zingine. Ndio unaona nasoma Kiingereza, nasoma Kiswahili. Na saa ingine unaweza soma hata Kikamba ama Kikuyu ama Kiluo, uipate vizuri, uelewe. Na baada ya kustadi neno, soma tena. Soma sasa ukitafakari. Soma sasa ukimeditate. Usikilize sasa sauti inasema nini. Ukiwa huko na neno la Mungu, unakuwa na roho wa Mungu. Wengine watu tunasema hatuna roho wa Mungu ndani yetu. Roho wa Mungu ni nani? Neno likiwa ndani yako ni roho wa Mungu ako ndani yako. Nasema tutajazwa lini na roho? Tutajazwa na neno. Kamata neno la Mungu, ijaze ndani. Jaza.
Jaza moyo wako, jaza moyo wako neno la Mungu. Jaza, jaza kila wakati, jaza na ujaze, ujaze, na vile unavyoendelea na kujaza ndivyo Roho wa Mungu anaendelea na kujaa ndani ya maisha yako. Kuna rafiki yetu mmoja kule Mombasa alikuwa anajifundisha, alisoma maandiko, anasema alisoma maandiko inasema hivi kwa Biblia. Daudi alisema, nalijificha neno lako ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi. Nilificha neno lako ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi. Na akaipokea vile vile ilivyo, na akasema ya kwamba ataificha neno la Mungu ndani ya moyo wake ili asitende dhambi. Na akaanza kusoma na kutafakari, na akaanza kumemorize maandiko, akaanza kusoma, yani anajifundisha, ana memorize neno la Mungu. Alikuwa ananiambia akimaliza kusema neno la Mungu, tumbo lake linajaa, linajaa neno, neno linajaza tumbo. Haleluya! Unashiba, unatoka hapo unauliza, unaambiwa utakula sasa, unasema baadaye. Yaani umejaa, umejaa ndani ya tumbo lako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Roho wa Mungu amejaza moyo wako, amejaza tumbo lako, amejaza. Na anaweza kukusimamia hapa akakusomea ukiwa umeshika hivi Biblia, akakusomea bila Biblia, kusomea kitabu cha Waibrania kuanzia chapter 1 mpaka chapter ya mwisho. Haleluya, chapter 13 akakimaliza hivi tu bila kushika kitu, anafuata verse by verse yote vile imeandikwa. Alifika kiwango hicho. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikusudia. Ukikusudia kusoma neno, Mungu anakuwezesha, anakuwezesha. Na Daniel, maandiko inazungumza juu ya Daniel wakati ambapo maandiko inasema wakati ambapo aliamua kutafuta Mungu, akaanza kutafuta, yaani akaanza kutaka kujua maandiko inasema nini juu ya wana wa Israeli. Akaanza kutafuta kwa maandiko na akaanza kuomba. Maombi yake yalifika mbinguni. Haleluya, yalifika. Ukiamua hivi leo, nataka nikwambie, ukiamua ya kwamba utasoma Biblia yote by December na uamue mbele za Mungu, Mungu mwenyewe atakuwezesha, kwa sababu anataka usome. Bila kusoma neno hautaweza hata kufikia watu, hautaweza kupenda watu, hautaweza kumjua Mungu. Lazima usome neno la Mungu, lazima ufanyike chochote, lakini usome neno. Haleluya, haleluya. Soma neno, soma neno, inakusaidia, ni muhimu. Na maandiko inasema hivi katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63 inasema, Yesu mwenyewe alisema neno langu ni roho, neno la Mungu ni roho. Haleluya. Si neno hivi ambao unasoma kwa storybook. Hata ukisoma storybooks zingine ziko na roho, ile iko hapo kwa storybook. Lakini neno la Mungu anasema neno lake ni roho, ni roho, ni roho. Yaani neno na Yesu mwenyewe ambao maandiko inasema katika kitabu cha Yohana kifungu cha kwanza ya kwamba yeye ndiyo ile neno, yeye ndiyo neno, na Roho Mtakatifu ambaye maandiko inasema katika kitabu hicho cha Yohana 6:63 yeye mwenyewe ni neno, ni roho, yaani Mungu wetu ambaye ametokea kwetu kama Kristo. Yeye ni hiyo neno, hiyo neno ambayo uko nayo, hiyo ambayo unaacha hapa, unaacha Mungu hapa, unamwacha hapa, unamwacha hapa, unakaa na Mungu hapo kwa nyumba yako, lakini uzungumzi naye, umzungumzii kabisa, kwa sababu usome neno lake. Haleluya, haleluya. Lazima usome neno. Hey, neno lazima usome, na ni lazima uipende, na ni lazima uistudy, na ni lazima uipangie vile ambavyo utaisoma katika maisha yako, na usikae bila Biblia, hata kama kuko aje. Kama uko na kuku, nenda uze kuku. Hata saa ingine zinaweza kufa na ile inaitwa githeri ama githeri ama ni nini, zinakufa tu zenyewe. Nenda uze, nunue Biblia nzuri, nunue Biblia nzuri iko na maandiko na tafsiri, unakisoma unaelewa. Uwezekana nunua hata mbili, hata tatu. Invest in the word. Bila nakwambia ni hivi, wewe invest in the word.
Nunua hata hizi simu ziko na mabibilia, nunua, huo unaweza kusikiliza. Usikae ani, pitisha neno mbele, pitisha, uza ununue simu za kisasa. Usitembee na kabambe. Kabambe haisaidii mtu wa Mungu siku ambazo tunaishi, hazisaidii. Uza upate simu, uza upate simu ya kukusaidia, ipende ikusaidie maneno, kusaidie mawasiliano. Mahubiri mengi sasa anapitia kwa masimu. Wale ambao tuko nao kwa grusi wanajua lazima ukuwe na simu nzuri ya kukusaidia. Uza kitu, uza. Kwa nini kuuza nini? Si utauza tu, nauza hata mbuzi. Uza mbuzi, nunua Biblia nzuri, nunua simu. Tembea na simu yako nzuri na Biblia yako nzuri, tembea nasi. Haleluya! Kwa sababu neno ni uzima. Neno ndio itakubadilisha, neno ndio itakutakasa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake hapo Yohana 15 mstari wa 3, mmeshakuwa wasafi kwa sababu ya ile neno. Watu tunaomba Bwana nitakase, Bwana nitakase, Bwana nitakase, na tunaimba na tunaomba. Takaso uko hapa, uko kwa neno. Soma neno, itakuosha. Neno itakubadilisha juu ya maisha yako kwa Mungu. Haleluya. Na ukuwe na hiyo, kuwe so firm kama Paulo. Paulo alisimama akasema, liwe liwalo, liwe liwalo, nitakuwa kila kitu, bora nifikie watu wa Mungu. Na wewe amua uwe chochote, bali ukaweze kusoma neno la Mungu, hata kama utalisoma ukiwa umefunga macho kwa sababu ya pingamizi za shetani. Soma neno, jiingize kwa Bible studies. Kuna Bible studies ambazo zinaendelea, hata zingine hapa kanisani. Naamini kina Mtisa wana mahali wanasoma, wanapanga vitabu na maswali. Usibaki nyuma, kuwa hapo mahali pa mafundisho, kuwa hapa. Jumatano tulikuwa hapa tukafundishwa mambo ya maombi. Kama wewe mwenyewe hukuweko, ilikupita ile ambayo tulipata, hiyo ilikupita kwa sababu ulikuwa kwa sehemu zingine. Lazima ukawe mahali ambapo neno la kweli linafundishwa, ukasikilize neno la kweli, ukasome neno la kweli, ukatende neno la kweli, ukaishi kwa neno la kweli, kwa lolote lile. Jinyime usome neno, jinyime kufikia watu wa Mungu. Hivyo ndivyo tunazungumza siku ya leo. Becoming anything, becoming all to win all. Lazima ukuwe mtu ambaye wa kujiachilia kwa ajili ya watu. Jambo la tatu, nimesema nazungumza mambo matatu. Jambo la tatu ni maombi. Lazima ukawe muombaji. Haleluya. Lazima ukawe muombaji. Hata hiyo mchezo ati unaombea tu. Kuna wakati nilikuwa nazungumza na bishop mmoja, nikamwambia vile tunaomba 1 hour, 1 hour, hata si masaa mengi, 1 hour. Akashtuka, akashangaa sana ati naweza kuomba 1. Ni bishop. Nikamuuliza kwani unaomba dakika ngapi? Ananiambia 17 tu hivi, 17 minutes. Bishop mzima kama mimi 17 minutes. Nitakuwa ninaelekea wapi na 17 minutes? Na wewe na minutes zako 10 utafika wapi? Utafika wapi? Nataka nikwambie utafika wapi. Yesu aliuliza na wanafunzi wake Peter, James na John. Kaja alipanda nao huko, akiona ameenda na prayer warriors, kumbe ameenda watu wa kulala, wameenda wamelala. Nani amewaamsha? Hawa bado wanalala. Akawaambia hamwezi kukaa na mimi at least 1 hour, kuomba for 1 hour, kuomba for 1 hour. Wanasinzia, wanalala, yaani wamebeba na usingizi, wanakuwa hawezi kuomba. Lazima ukawe na mzigo wa kuomba, lazima ukajifundishe kuomba, na ni lazima ukawe kwa maombi, mahali watu wanaomba hapo, hata kama uko wapi, tafuta kuwa hapo, tafuta, kwa sababu maombi huchocheana. Na ndio sababu tunakuja hapa asubuhi, tunaanza na maombi na tunakuwa watu wa maombi mengi, maombi mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunachocheana, tunachocheana kuomba na tunaomba. Sione kama hatuombi, tunaomba asubuhi, tunaomba jioni, mchana tunaomba. Yaani mahali watu wanaomba, kuwa tu hapo, hata kama usikii kuomba, just be there. Kuwa hapa kanisani wakati wa maombi. Rauka siku ya Jumapili saa 3 ibada ikianza, kuwa hapa. Mwanzo akipanda hapa kwa mwenye madhabahu, kuwa hapo, kuwa hapo. Uflow na yeye, uombe. Hata kama hutaki kuomba, utakuta umeomba.
Na kwa sababu gani? Kuomba ni muhimu kwa mtu wa Mungu. Yesu aliwaambia kina Peter, kwa nini hamwezi kukaa na mimi 1 hour? Kuomba utaingiwa na majaribu. Na ikukaa, hata ikukaa mara moja majaribu ishakuja wakaanguka. Aina mbili, moja ya kimwili, Peter akakata mtu sikio, jaribu la kwanza. Ya pili, watu wakamtoroka Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Wakati ambapo tunaomba tunapata nguvu, tunapata nguvu za kustahimili, tunapata imani na kuona mambo vile yalivyo katika ulimwengu wa kiroho, tunapata ujasiri. Mtu ambaye ameomba na mtu ambaye hajaomba wakikutana na simba pale nje, reaction zao zitakuwa ni tofauti, watakuwa ni tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Yule ambaye ameomba atakimbia, yule ambaye ameomba anaweza kusimama kidete na akasema, yule Mungu alinisaidia wakati nilikuwa navuka mto na nikakuta kuna mamba ndani, ndiye Mungu atakayenilinda na hii simba. Haleluya, haleluya. Ama asimame kama Daudi. Daudi wakale hakutishwa na simba, alisema niliwararua nikapokonya kondoo wa baba yangu. Akasimama. Mtu ambaye ameomba ako na ujasiri, ako na ufunuo, ako na bidii, ako na imani, anaona mbali, naona mbali. Mtu ambaye anaomba anaona mbali. Na maombi si rahisi, lazima ulazimishe. Na ndio nasema ni muhimu kila mahali watu wanaomba, wewe kuwa hapo. Kama ni hapa kanisani tumesema 40 days of prayer, kuwa hapo ndani. Tumesema tukutane saa 7 tuombe, kuwa hapo. Tumesema asubuhi, ibada asubuhi, tuko hapa tunaomba, kuwa hapo. Kipata grupu za maombi kama hizo za kina Powerhouse of Prayer, Tiso hapo hapa anaweza kuingiza saa 10, wao wanaanza saa 10 kuomba, saa 11 wanamaliza, na wako hapo wengi wanaomba, wako hapo wanaomba. Wewe tu peke yako ndio unalala, unaona unageuka hivi, unageuka hivi, na unaamka unachanganyikiwa. Wao wanaamka wakiwa wanaona mbali, kwa sababu waliomba. Haleluya, walitanguliza kuomba. Wewe ndio unalala, wewe ndio unalala. Haleluya. Na ukilala unajua unalala, usione kama kulala, unalala hata mchana, kwa sababu ulilala wakati wenzako walikuwa wanaamka. Mambo yako yanalala, maisha yako yanalala kwa sababu ulilala. Usiwe mtu wa kulala. Usingizi hauwezi kuleta addition, value addition in your life. Watu hawalali. 3 hours ya mtu ambaye amefika kiwango changu yanatosha, ama kina mtiso hapo 3 hours. 3 hours huwa nalala, naweza lala saa 6 nikaamka saa 9 na bado niko hapa. Haleluya, tuko pamoja. Kwa hivyo give yourself time. Jikane kwa ajili ya kuomba, jikane kwa ajili ya neno, jikane kwa ajili ya kufikia watu, kwa sababu hiyo ni kuonyesha upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Fortunately, yani sasa ukishika ya ile ya kwanza ya kufikia watu, hayo mambo mengine mawili hayatakuwa na shida juu ya maisha yako. Ikiwa unafikia watu, tabidi tu usome neno, upende usipende. Tuko pamoja. Tabidi tu uombe, upende usipende, tabidi tu uombe. Na Paulo alijua hivyo. Alisema hakuna mtu anaomba na ndimi kama mimi. Anaomba throughout na ndimi, kwa sababu challenges za kuwin souls na kuwa Myahudi hazikuwa rahisi, ya kuwa kila kitu haikuwa rahisi. Kwa hivyo ilibidi awe na neno na ilibidi aweze kuomba maombi mengi. Tuko pamoja. Kwa hivyo tamanio yangu na maombi yangu ni kwamba wewe ukaishi maisha ya uinjilisti. Hiyo ni jambo la kwanza, wewe mwenyewe yaani ukaishi maisha ya uinjilisti. Najua wewe ni mambo mengi, kuna mambo mengi muhimu juu ya maisha yako. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfanyikazi, wewe ni mkulima, wewe ni mtenda biashara, lakini ukuwe a full time evangelist, a full time evangelist. Kila wakati fanyika chochote kwa ajili ya watu, fanyika chochote kwa ajili ya watu. Tuko pamoja? Fanyika chochote, hata ukifanya hizo kazi zako hautaacha kusoma, hautaacha kulima, hautaacha kufanya biashara, lakini kuwa kinywa chako, train your mind, Train your heart, train your lips kuongea ukielekeza watu kwa Bwana. Haleluya. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, na ukuwe msomaji wa neno. Wengine wetu hapa they have never won a soul, ama kukaribisha hata kanisani. It's very sad. Na wewe una ushuhuda, uko na mambo Mungu amekutendea katika maisha yako, unaweza kushuhudia. Kushuhudia si kazi ngumu, si ndio unaonekana. Na watu wanakuuliza, wanakuambia hii, kwa nini siku hizi umebadilika? Kama wadada wanaangalia sana, hata nywele hivi ime. Yaani unakuta mtu ameokoka hata mambo mengi yanabadilika. Na itaonekana. Kauliza, mbona siku hizi dada yako hatukuona kule kwa ile zambule yetu? Na ushuhudia. Ambia wewe, huwezi jua mahali kitu kile kilitendeka juu ya maisha yako. Na unamueleza vile ambavyo Yesu anafanya. Kama Peter, ukisoma Matendo ya Mitume kifungu cha pili, vile alieleza, unamuelezea mtu, unamuelezea mahali Bwana amekutoa. Hivyo inatosha. Si sawa? Na iko mingi kila mahali. Mimi kila mahali nikienda sikosi neno, si unaangusha tu kitu. Kwani kuangusha kuna shida? Angusha tu kitu, nasaidia mtu. Unamwelekeza mtu mahali, namkaribisha kwa church. Ambia sikuje siku moja waabudu na kuna watu wengi wamenipromise watakuja kwa church. Si ni sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu sina mambo mengine ya kuongea. Nitaongea mambo gani? Nitaongea mambo ya serikali huko na iko na wenyewe. Nitaongea mambo ya siasa na siko na wenyewe. Mimi ni evangelist, mimi ni mwinjilisti wa kufikia watu. Si ni sawa? Na hiyo ni daily normal life ya mtu wa Mungu. Kusoma neno, kuwa evangelist na kuweza kuomba. Hiyo ndio kazi ambazo Bwana akusaidie kwa lolote lile, hata mambo yakiwa mengi namna hii gani, upenye hapo na ukae hapo. Naona maisha yako vile yatabadilika. Amen. Nataka nifike hapo, nataka tuinamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa ajili ya neno lako. Unazungumza nasi nyakati.